Lazima ujue kwamba usipokuwa makini utakuwa mhanga wa maamuzi ya watu wengine. You can become a victim of other people's decision. Hemu angalia, Yona akiwa amemchukiza Mungu akapanda kwenye boti ya watu wengine, na ile boti ikaanza kupata changamoto, mwisho wa mwisho kuja kuanza kupata changamoto na kutaka kuzama. Walipogundua kwamba yeye ametulia na huku wenzake wakiwa wanalia, baadaye wakamuuliza ni nini kinaendelea? Lakini Yona baadaye akakiri akasema, labda mimi mnitoe mnitupe baharini, huenda nyie ndo mtakuwa salama. Sasa kwenye maisha kuna watu unawapenda, usije ukaacha kuwatupilia mbali na kuwaombea wakiwa nje ya maisha yako ili uweze kuokoka. Safari ya maisha yako inahitaji hekima, inahitaji maamuzi sahihi, inahitaji busara, inahitaji Mungu kuingilia kati na kukupa ujasiri. Kuna watu leo umeungana nao au umeiga tabia kutoka kwao, labda ni biashara, ukapoteza fedha na wewe ndo unajitegemea na wewe ndo msaada pekee wa maisha yako. Lakini kuna wenzako yawezekana wao wana ndugu zao, wanapokosea wanaweza kupata msaada, lakini wewe huwezi ukapata msaada. Sasa ukianza kujifunza kutoka kwao na kuishi maisha kama ya kwao na kujisahau wewe ni mtu wa aina gani na umetoka wapi na una maono gani, ina maana utajikuta unaathirika kulingana na maamuzi ya watu wengine. Sasa leo nataka utafakari juu ya maisha yako, upige picha ya watu ambao umewaweka karibu. Je, wanakuongeza au wanakupunguza? Wanakushauri kwenye njia sahihi au wanakuongoza kwenye njia ambazo zitakuangusha? Je, matendo yako yameathirika vipi na watu wanaokuzunguka? Ukijikuta matendo ya athari ya watu wa nje yana negative impact kwenye maisha yako au yana impact hasi kwenye maisha yako, si wakati wako wa kuzidi wale watu kuwashikilia. Kuna Yona muda mwingine umtupe kutoka kwenye meli, umdondoshe baharini ili uwe salama. Ni vitu gani ambavyo unatakiwa uviondoe dakika hii kwenye maisha? Je, ni tabia? Je, ni marafiki? Je, ni ndugu? Je, ni watu ambao hawafai kwenye maisha yako? Sasa watu unapowatoa kwenye maisha yako, sisemi uwachukie, uwe na kisasi juu yao, hapana. Zidi kuwapenda, zidi kuwaombea, lakini usiwaweke karibu yako ili wasije wakazuia ile hatima kubwa ya maisha yako. Sisemi ujitenge na kila mtu au na watu wote, lakini chunguza ni unahitaji ufanye amendment ya marafiki zako ili ukae na marafiki sahihi na kuondokana na marafiki wasio sahihi. Leo chagua Yona ambaye yupo kwenye boti ya safari ya maisha yako, muondoe haraka sana kwa jina la Bwana ili uwe salama na maisha yako yaweze kupiga hatua na kuwa salama chini ya uvuli wa Mungu. Asante sana. Be a shining star. Thank you for watching.